To my channel. And also press this bell icon.
Hata wanga wamekubali, Mungu ni Mungu. Hata Budara amekubali, Mungu ni Mungu. Hata Mungu amekuja, amempiga Budara, Budara amekubali, Mungu ni Mungu. Hata Budara amekubali, Mungu ni Mungu. Hata mganga amekubali, Mungu ni Mungu. Usicheze na kazi ya Mungu we, usicheze, usicheze na kazi ya Mungu we, usicheze. Hello my beautiful people, mko aje lakini? Hehe, furaha ni furaha, lazima tufurahi when happiness comes. Hehe. Mganga Abdallah, umekuwa umewanda, umekuwa umesinya, lakini sasa kusinya kwako kumesinyo, tutasemaje? Umesinya, lakini sasa reverse ya kusinya, yaani umekuwa cancelled, you are no more. Hakuna mambo tena ya kusumbua tena. By the way, Senior Dave, this is the right way to go. Exactly. Hapa sasa we can see that something good is happening. There is something which is coming up. Na wale watu ambao wanakaa kucheza na Senior Dave, kama mganga amepiwa, hata wewe Debi utapiwa. Mimi nakwambia ukweli, Debi utapiwa. Don't joke with what God is doing. By the way, my good people, kuna mambo kadha ambayo nataka tuzungumzie kwa hii video. Kama unaangalia, weka like. Kama umefika hapo na huja subscribe, subscribe, and God is good na atakuonekania. My good people, tumeona Mungu akitenda. We have been praying for a long period of time. Oh, tusaidie, tuendelee kuomba Mungu asaidie timu Senior Dave wanapoendelea kung'ang'ana na hawa magoons, mambo iwe mazuri. And for sure, wakati Mungu ametenda, it's good tukuje na tuseme kweli Mungu ametenda. Maana mimi nilikuwa najua tu hata mambo ya Zanzibar, mambo ya Mavingumu yote yalitokana kwa sababu ya huyu mzee, na kilio changu kimekuwa kwa muda mrefu, make sure huyu mzee is no more. Mambo ni mawili, kama hataweza kuokoka na afe, period. From there, hata hii mambo yenye inakaa kustress Senior Dave saa hii simbo simbo. Maana sasa ile vita ambayo amepigana nazo ndio zilikuwa vita kubwa. Maana usione nikisema hivyo nimesema Mavingumu hana nguvu ama hakuna haja ya kwenda kwa Zanzibar. It is because hata Mavingumu alipewa kazi ya kufanya na waliompa ni hawa wako hapa. Ndio nilikuwa najiuliza, why can't we first of all finish this? So my good people, we are happy by the way because watu wengi wanaenda kufunguliwa. Not only Senior Dave ambaye mambo yake itaenda kuwa sawa, but too many. Mimi najua nimekaa tena nikaona hata yule bibi ya yule pastor amekuja kwa studio analia confused keko kabisa, achielewi, anapuputika tu, uliniona sijui ailiwi. Ile ni kufungwa na minyororo ya mwovu setani na minyororo ya mganga Budara. Maana nguvu za Mavingumu zinakuja kwa Budara ndio zinaingia kwa hao watu wengine. That is it. So by finishing Mganga Budara, it's a very good opportunity ambayo tumekuwa nayo ya ku make sure that even ile vita ambayo iko huko mbele, ile vita kubwa imeisha. My good people, ukiangalia for sure hii mambo mahali ilianzia, it is clear that ile vita ambayo Senior Dave amepigana nayo, it was not an easy war. Ni vita ingine kali, ni vita ingine strong. But because of the prayers ambayo we pray each and every time, Mungu ametenda.
Mungu ametenda na Mungu amefanya and everything inaenda kuwa sawa. By the way, my good people, tusikose kuendelea kuombea timu Senior Dave, because I know unaweza ukawa uko hapo mahali fulani umetulia tu unasema labda hujafanya chochote, you've not contributed, lakini kama umeomba, jua you have played a very big role katika kumwangusha huyu Abdalla. Saa hii angalia Abdalla vile amelala chini. Yaani amelala na hiyo madevu yake ukimwangalia hivi unaweza ukadhani kama ni Moses alipokuwa kwa msitu akichunga mbuzi, amelala tu. Amejaa chini. Na venye alikuwa na kiburi, venye alikuwa anajua yeye ni everything. Yeye akisimama hivi tu ni kuongea tu na mambo yake inaisha. Remember the way he confused Officer Charles. To a point Officer Charles was shooting Enauri hapo here where nini, haelewi ni nini kinafanyika. Na mzee hakumpiga wala hakumugusa, labda alimfusia tu hewa and everything was done. So huyu mzee was very dangerous mzee. Kama ni uchawi wake, he was an expert of it. Lakini tukiona mambo yamekuwa mpaka mahali yamefika, everything has been neutralized. It's a good opportunity to thank God and to praise God kwa sababu ametenda. My good people, it is not just for granted. Hii mambo yenye imefanyika hivi, kama kuna mission yenye imefanyika na imekuwa successful, ni hii mission. Yaani ku make sure that mtu kama huyu, hii ndio mission ambayo imekuwa successful than any other mission. But we need to continue praying because tunajua bado mapambano. Maana Bravo hata kama atafinywa mpaka afike ukuta gani, kama Bravo hajakufa kabisa, kama Bravo hajaweza kuokoka, kama si kukufa, then the problem is always there. Hata kama Mganga Abdalla amekufa, hata kama ataokoka, bado Bravo yuko. Ataachana na Mganga Abdalla, ataenda kwa Malikia. Already alikuwa ameenda Mombasa kwa Malikia, na atatoka hapo umsikie ameenda sijui wapi, ameenda sijui wapi. Yote hayo ni mauchawi yanayomkimbiza. So my good people, kile kitu ambacho nataka kuwakumbusha, let's not celebrate that Mganga Abdalla kesi yake imeisha. Hiyo tumeweka kando. And then tusahau bado kuna manyang'au fulani fulani ambao wako mbele yetu. Tukirelax ndio sasa adui anakuja na nguvu ya hali ya juu. So kile kitu ambacho tutafanya kizuri is to continue praying for the team to remain kuwa strong. Tukiona yule mtu mwenye analeta ubaya ndani ya timu Senior Dave, tunamkemea na tunamalizana na yeye, kama vile tumemkemea Debbie katika hiyo video yenye imetangulia hapo, hiyo yenye nimeandika DJ Fred ni msaliti. The same way Debbie alikuwa anatuambia that DJ Fred ndiye amesaliti Senior Dave, amesema ana act, sijui anafanya nini. Yote hayo lazima tuyakemee na yashindwe. Kama Abdalla amemalizwa, Abdalla nguvu zake zimeisha, what about Debbie? Kitu kidogo, simple, simple, simple. My good people, hatutaki kuongea mengi, tuendelee kuombea timu Senior Dave. Hii mambo itakapoisha yote, naamini sisi sote tutakuja hapa tushukuru Mungu na tuinue jina la Yesu, maana yeye ndiye ametenda, bali sio sisi. Mbarikiwe na muwe na wakati mwema.